Bajaji wanatunyanyasa, tunaishi kama watumwa. Wanasema wao wana hela wamepewa na Gwajima, sisi hatuna mamlaka ya kukaa hapa. Kweli sisi tumekubali hatuna mamlaka, wote tulienda sokoni na maisha yalitushinda tukarudi hapa. Wao bajaji zao ziliandikwa B sokoni, baadaye wakazibadilisha wakaziandika Bunju B. Mbala Bunju B.
Waliona tu mizigo haina mtu wala nini, wakasema leo ndo hatutoki na hatutoki tena. Maisha yote tunakaa hadi saa 6 usiku. Ile saa 10 tena mmeshavunja ahadi. Mizigo imekuja saa 9 wakaipiga piga picha. Hawanipi nafasi ya kuongea. Nikasema mmeona watu, mmeona mizigo, mizigo. Sasa mizigo iliwakwaza nini? Mbona mizigo ilikaa pembeni na nyinyi mkaendelea kuendesha bajaji? Mimi nimekuja hapa saa 10. Na mizigo iliyoshuka saa 9 ya yule kijana. Na kijana anaendelea kufanya biashara. Mimi mizigo yangu imekuja saa 10:30. Hamuoni kama huu ni unyanyasaji? Hawanisikilizi kakaangu, shauri langu likatupiliwa mbali, wanatamba hapa.
Mtazamaji wa CMB Bright, tupo hapa, hapa ni Bunju B. Tumekuja kwa wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanajishughulisha na kuuza matunda, mboga mboga, lakini pia matunda, samaki. Tupo hapa, tunataka tuwasikilize wao, kero zao ni zipi kwa kazi yao wanayoifanya hapa. Kumbuka hii ni kona ya kitaa ndani ya CMB Bright. Mbele ya kamera anaitwa Dickson Bisare na nyuma yupo ya Mungu David ambaye tunahakikisha kila kitu kinakuja salama bin sawia. Njoo na mimi tuungane nasi tuweze kusikiliza kero zao. Hii ni CMB Bright TV. Tumekuja kuwatembelea nyinyi akina mama ambao ni wajasiriamali. Samani tugeuke kidogo, ambao ni wajasiriamali. Tunatamani tujue nyinyi changamoto ambazo mnazipata hapa ni changamoto zipi?
Changamoto wa bajaji wanatunyanyasa.
Wanawanyanyasa bajaji, wanawafanyaje?
Unaliona lile daraja?
Tuzungumze kidogo, tumegeuka kule.
Lile daraja unaliona?
Hilo daraja naliona.
Lina utata mkali. Walipokuja kujenga, sisi hapa ndo waanzilishi. Bajaji zilikuja baadaye, lakini sisi hatujawakataa. Tukasema tutapishana masaa. Lakini katika kupishana masaa wale wenzetu ni wakorofi.
Hao bajaji hao ambao wanapaki kituo gani?
Wakorofi. Wanapaki pale, kituo chao kimeandikwa Mbala, Mbala Bunju B.
Hapo mbele. Kituo Mbara Bunju B.
Walipokuja hapa wakasema nyinyi akina mama mna midomo sana, lazima tujenge daraja.
Hii nzuri. Samani kidogo mamangu tena. Tugeuke tena hivi kidogo. Hapo usiogope. Hapo usiogope. Hapo uko vizuri zaidi. Tuzungumze, tunatazama kamera hii. Ili mama akuone kabisa. Umesema tuanze upya. Changamoto yako hapa ni nini?
Bajaji wanatunyanyasa, tunaishi kama watumwa. Wanasema wao wana hela wamepewa na Gwajima, sisi hatuna mamlaka ya kukaa hapa. Kweli sisi tumekubali hatuna mamlaka, wote tulienda sokoni na maisha yalitushinda tukarudi hapa. Wao bajaji zao ziliandikwa B sokoni, baadaye wakazibadilisha wakaziandika Bunju B. Mbala Bunju B. Na sisi tumerudi kutokana na njaa zetu, lakini wao mpaka vitu vyetu wanadiriki kututupia mule kwenye mitaro.
Unasema wanakuja wanachukua bidhaa kama hizo wanazitupa kule.
Kwenye mitaro.
Sababu ikiwa ni nini?
Sababu wao hawataki sisi tupange, na ndio maana akajenga lile daraja.
Wanawanyanyasa.
Wanatunyanyasa. Hata ukimuita kiongozi wa bajaji sasa hivi naongea naye, maana tushakunjana hapa watu wote wameenda kutushtaki hadi Katani, mimi na yule mama.
Wanajua.
Sisi tuna midomo, sisi wajeuri. Katani kwa mtendaji kata tumeenda kushtakiwa. Mtendaji kata tunashangaa hadi leo hajatuita.
Na mtendaji kata anajua hili.
Anajua. Serikali yote ya Katani Mabwepande wanajua.
Hii ni changamoto kubwa.
Changamoto kubwa, sisi tunaishi kama watumwa hapa.
Tofauti na hiyo hapo ili ishafika. Tofauti na hilo hapo kuna changamoto nyingine.
Hamna nyingine, maisha ndo haya haya.
Maisha ndio haya haya. Uwe free kuzungumza hii.
Hamna, maisha ndo haya haya. Biblia imesema asiofanya kazi na asile.
Naam.
Tunafanya kazi kwa jasho letu. Sisi watuombe, tunaomba watu wache tufanye biashara.
Sawa. Nashukuru sana. Hilo tumelifikisha. Kamera mtazamaji, njoo tuzungumze na mjasiriamali mwingine hapa. Mama napita hapa eh? Ngoja nivuke hapa kidogo nimfuate mamangu hapa kidogo. Tuweze kusikia naye kitu. Mamangu nimekufuata. Shikamo, heshima yako kwanza.
Maraba.
Nimesikia kuna mambo ambayo hayaendi sawa maeneo haya.
Haendi sawa hata kidogo.
Mambo gani haya?
Unaona nimekaa juu ya daraja. Hawa bajaji walikuwa Kerege huko ndo kituo chao. Wakaja hapa ile fukuza fukuza ikaonekana sisi tunakuja huku barabarani, tukae huko nyuma mpaka saa 10. Na sisi hatukukubaliana hivyo, walikubaliana na uongozi. Ambao uongozi wetu kama Chaja Yakobe. Upande wetu wapo na kwenye bajaji wapo, na hisi wanapewa hela.
Wapo. Wanasema ndumila kuwili.
Ehe, na hawa bajaji sisi ni kama watoto wetu. Tutagombana na watoto ambao tumewazaa. Mimi mwanangu nilomzaa anaendesha na yeye bajaji. Basi hapa tulipokaa kuna matoroli ya matunda yanauza asubuhi saa 1. Mimi nikija saa 9 wanasema Mama Juma anawahi kuja.
Nikasema mbona kuna watu wanauza hapa saa 1? Kwa nini mimi nikija saa 9 naambiwa nimewahi? Kwa hiyo mimi nalokuja saa 1 nani kawai? Hawa wana midomo sana hawa. Uongozi wetu wa hapa wa machinga ukaenda serikali ya mtaa kusema kwamba Mama Juma na Mama Chinga wanawahi kuingia barabarani.
Mama Juma na Mama Machinga ambao ni wewe.
Ndio mimi hapa.
Mama Juma ndio huyu hapa.
Mimi na huyu Mama Chinga. Ehe. Wakaenda serikali ya mtaa wakatoa maneno yao kwamba sisi tunawahi. Wakati hata wewe kakaangu njoo asubuhi hapa kama sura yangu utaiona. Na kwanza nitakaaje, unaona usawa wangu ndo kuna daraja, nitaweza kupanga bajaji zote zinakatisha hapa. Basi
Na hili daraja nani ameliweka hapa?
wa bajaji wakatoka serikali ya mtaa, uongozi wa machinga akaenda katani kwa mtendaji kata kwamba Mama Juma na Mama Chinga wanawahi kuja barabarani.
Wamekuja kuliweka kwa.
Na mtendaji kata anapita humu masaa 24 anaiona hali, miamvuli imeenea. Vijana wa matunda hapa, kuna mama anauza matikiti, kijana anauza machungwa, kijana anauza ndizi. Wamejaa na matoroli na pale mstari ule wote wanakuja asubuhi. Mimi nakuja saa 9.
Wanasema bado umewahi.
Ehe.
Ukiwaambia wanasema una mdomo sana.
Ana mdomo, akawaleta bajaji sasa mbele yangu huyo Bibi Abduli, kiongozi wa machinga.
Na hili tukio limetokea lini?
Kama miezi miwili iliyopita tulienda hadi Tarura. Tukapiga simu kituo cha polisi, polisi kuwa fujo, hatukai hapa. Bajaji wanachukua mizigo yangu na ya huyo wanaitupa mtaroni. Watu wengine wote wanafanya biashara, ndio tulivyoambiwa mna midomo sana nyie. Akawaleta uongozi mzima wa bajaji, wakasema tuna hela tumepewa na Gwajima. Kina mama mtuwezi, kaeni mtulie, leo amuuzi mpaka saa 2 usiku. Watu wakajaa hapa hivi, ngumi kila sehemu kwa sababu yetu.
Watu wote hapa wanajua hili.
Wanajua, hamna kujua, wewe pita ulize.
Sawa kabisa. Kwa hiyo
Uliza vipi sakata la bajaji watakwambia. Basi tukawa tu wanyonge, nikapiga simu polisi, polisi akasema mama, hilo swala la bajaji ni sio la upande wetu la trafiki. Wakaizagaza vitunguu vyangu ni vikamwagwa mwagwa, mizigo ya mama ikatupwa mtaroni, sina cha kufanya. Nikakaa kwa pale na menya njegere, basi kuamka kesho wameweka daraja na wanapita hadi saa 10. Kesho yake yule
kama leo wamepita hapa
huo fujo ikatokea. Kesho wakajenga daraja. Yule kijana yule wa mwanzo aliwahi akashusha mizigo yake saa 9. Kakaangu gari ya mizigo inashusha saa 9. Kwa hiyo tupeleke nyuma saa 10 tena tubebe. Waliona tu mizigo haina mtu wala nini. Wakasema leo ndo hatutoki na hatutoki tena. Maisha yote tunakaa hadi saa 6 usiku. Ile saa 10 tena mmeshavunja ahadi. Mizigo imekuja saa 9 wakaipiga piga picha. Hawanipi nafasi ya kuongea. Nikasema mmeona watu, mmeona mizigo, mizigo. Sasa mizigo iliwakwaza nini? Mbona mizigo ilikaa pembeni na nyinyi mkaendelea kuendesha bajaji? Mimi nimekuja hapa saa 10. Na mizigo iliyoshuka saa 9 ya yule kijana. Na kijana anaendelea kufanya biashara. Mimi mizigo yangu imekuja saa 10:30. Hamuoni kama huu ni unyanyasaji? Hawanisikilizi kakaangu, shauri langu likatupiliwa mbali, wanatamba hapa. Sikuwa na namna, sikuwa na jinsi kakaangu.
wanawatesa sana.
Nikakaa tu nikatulia. Ndo hivyo. Akaja kiongozi yule pale kwenye matikiti, anaitwa nani? Ngosha.
Nitamfuata kutoka hapa, nitamfuata. Nitamfuata kutoka hapa na yuko wapi huyo Ngosha?
Sasa yule naye ndo ndumila kuwili. Kwenye matikiti yale ukifika sema naulizia Ngosha.
Ngosha pale kwenye
Yeye ndo chanzo hadi akashika maiki akatangaza kuanzia kesho bajaji kuanzia pale mje saa 10 zitakuwa zinatembea. Ila kipande hiki kuanzia pale mpaka kwa Mama Juma hazitembei. Zitakaa hapo hadi saa 4 ya usiku kwa sababu wajeuri hawataki kutoka. Kashika kabisa spika alitangaza jioni yake kwamba kuanzia kesho nyinyi kuanzia hapa kwenye samaki kwenda kule mtafanya biashara kuanzia saa 10. Ila kutoka kipande kile mpaka huku hazitatoka bajaji, zitapanga mistari miwili miwili. Ndo alitangaza hivyo hivyo Ngosha. Tukasema haya tutaona. Wewe Ngosha umekuja umetukuta. Leo unaungana na bajaji kwa ajili hiyo. Akasema sasa baada ya siku kama wiki na yeye akakosana na uongozi mzima wa machinga. Wanagombea hela za mtaro hizo 200 200. Yeye akajitoa kwenye uongozi akawa mwenyewe. Kwa hiyo siku ya ile vurugu tayari Ngosha hayupo kwenye kundi lile, kashajiengua, ndo akaja ochuuza kuwasihi bajaji kwamba jamani, acheni mama afanye biashara, ondokeni. Na Ngosha hivi wa bajaji kiongozi wa zamani akawaambia jamani, ondokeni, acheni hawa mama auze biashara. Hadi kama saa hizi kakaangu hatujauza.
Poleni sana. Sasa wito wako kwa serikali ni nini?
Mimi naona kama serikali haitutambui, haituoni, haitujui, tunanyanyasika. Hawa bajaji wamekuja juzi tu. Nikauliza kituo Mbala, hapa ndo Mbala, kituo ni sokoni. Sisi wenyewe hatupo kisheria na wao pia hawapo kisheria. Alafu sisi hao nao viongozi wanatuchonganisha tu. Sisi na wao ni kitu hichi, wote ni wahanga kakangu, au unaongopa?
Uko sahihi?
Au wao wana uhalali wa kukaa hapa?
Uko sahihi?
Au sisi tuna uhalali wa kukaa kwenye lami? Serikali inatuona na inajua kwamba ni njaa ndo inatufanya haya yote. Kwa nini tusishikane sisi na wao tukawa letu moja? Mpaka saa hizi ni uhasama. Hata mimi niwaone wale viongozi bajaji yao ndo nina shida usafiri. Sipandi, naona kama atanitupia mtaroni. Tushagombana, tushakuwa maadui. Leo nitapandaje bajaji yake?
Sasa
Na yeye kama ana shida ya kabichi mimi ndo nauza atanunua. Tushagombana.
Sababu ni wale viongozi ndio waliwaleta hapa kuwaambia njoni hapa, Mama Juma ndo mtata anawahi kuja. Wakati huo wewe njoo kesho asubuhi. Sisemi uongo. Sitaki kukupa ushahidi, wewe pita tu kama unapita uone ni watu wangapi wanafanya biashara. Samaki zote zinakuja asubuhi. Kwa kifupi ule mstari umeenea. Mimi ndo nije saa 10 kamili. Hivi hiyo ni haki? Na nina watoto kama hawa wanasoma. Nitasomesha watoto, nitalipa kodi.
Ni neno sasa lako moja la mwisho kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais ataniona, ananisikia.
Atakuona, yuko live.
Sio kweli.
Anakuona, yuko live. Niamini mimi ninachokwambia.
Nimenyanyasika kipindi kirefu sana. Kama kungekuwa na sheria yoyote, kwa sababu uongozi ushaenda serikali ya mtaa kusema Mama Juma anafanya fujo, anakuja mapema. Haikuchukua hatua yoyote kuanzia serikali ya mtaa. Hawajaishia hapo, wakaenda kata kwa mtendaji wa kata, Mama Juma anakuja mapema. Kama kuna serikali hii ya chini tu haijaniona, rais ataniona?
Amini anakuona kupitia CMB Bright.
Tunadanganyana.
Mama, nikushukuru sana. Ngoja nimfuate Ngosha.
Haya, poa.
Mtazamaji, tupo hapa, hii ni Bunju B. Cameraman njoo na mimi, njoo na mimi, njoo na mimi. Njoo na mimi, njoo na mimi twende. Dada, habari ya jioni.
Salama.
Wanakuita nani?
Naitwa Happiness.
Hii ni CMB Bright TV. Changamoto ambazo unazipata hapa kwa kazi yako hapa ni ipi?
Changamoto zipo. Changamoto tunazipata nyingi sana kutokana na biashara. Changamoto zipo ambazo changamoto hapo kwa hapa barabarani zipo kwa sababu ukiangalia gari zinapita hapo, kwa unakuta muda mwingine yani hata mteja anashindwa kusimama hapa. Changamoto zipo hivyo
Tofauti na changamoto hii ambayo unaipata wewe, kuna zingine ambazo unaona ni tofauti zaidi ambazo zinawakera sana, ambazo ungetamani mfuatie ufumbuzi ziweze kuwa sawa?
kabisa, kwa sababu ukiangalia hii barabara iliyopelekwa hapa kati, ambayo imewekwa hapa katikati, kwanza ukiangalia kwanza ni finyu, alafu na sisi wafanyabiashara tunakaa hapa katikati, kwa yani ajali huwaga zinatokea hivi muda mwingine, basi hivyo.
Sasa wewe neno lako moja kwa serikali ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Jasiri Dr. Samia Suluhu Hassan, unamwambia nini? Na serikali kwa ujumla unamwambia nini?
Kwa kumwambia mama atuangalie kwa kweli wafanyabiashara wadogo wadogo hivyo wao tunapata tabu sana, kwa sababu yani ukiangalia kwa huu, yani kwa ufanyaji wetu wa biashara hapa, alafu na gari zinasimama hapa, wafanya na wanunuaji wanasimama hapa, yani changamoto ni nyingi sana.
Kazi hii nimeanza kwa muda gani sasa?
Muda miaka kama 3 hivi.
Miaka kama mitatu hivi. Na maeneo hapa hamna soko ambalo ni maalum au sehemu maalum ya kufanya biashara? Maeneo ya hapa Bunju B.
Kwa hapa Bunju B? Hapana.
Kwa maeneo yenu ya biashara ni kama hapa sokoni, ni maeneo kama hivi.
Kama hivi.
Safi sana. Nikushukuru sana. Umesema ni nani?
Asante. Happiness Leonard.
Happiness nani? Safi sana. Ngoja nisikie na mama pale anasema nini kidogo. Tupo bado hapa Bunju B. Mama, shikamoo.
Marahaba kwema.
Wanakuita nani mama?
Mama Ebeneza.
Mama Ebeneza, pole na changamoto ya kazi.
Asante.
Unazungumza na CMB Bright TV.
Sasa
Wewe hapo unajishughulisha na kazi gani zaidi?
mimi kazi zangu ndo kama hizi za mboga.
Changamoto labda mnayoipata hapa ni ipi?
Changamoto tunazo kama mama, changamoto ndo kama hizo unazoziona, tunahangaika kutafuta chakula cha watoto.
Ukiwa kama mama. Sasa wito wako kwa serikali ni upi sasa?
Wito wetu wa serikali ni kwamba watuangalie wamama jamani, tunavyohangaika hivi, watuwezeshe hata angalau kwa kutupa misingi. Si unaona kama hivi biashara vyetu ni vidogo vidogo hivi, havikizi mahitaji yetu.
Leo umepata nafasi ya kuzungumza na CMB Bright TV. Tuko live kabisa. Watanzania wanakuangalia, mama anakuangalia, namaanisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Leo umepata nafasi hii adimu. Unamwambia nini sasa?
Namwambia tu asitusahau wamama, tusaidie jamani, tunavyohangaika hivi na tunatafuta chakula cha watoto, atuwezeshe hata kwa misingi ili tuongezee biashara vyetu hivi angalau vikubwa, kwa sababu hivi havikizi mahitaji yetu.
Hivi hapa Bunju B kuna eneo maalum ambalo umetengewa kwa ajili ya biashara? Kama soko?
Eneo kama soko, eneo maalum lipo, lakini liko nje ya mji sana.
Lipo sehemu gani?
Huko chini
Inakuwa kidogo ni mbali na nyinyi.
liko nje ya makazi ya watu, kwa hiyo unakuta ni changamoto.
Safi sana. Poleni sana na Mungu awabariki kwa kazi yenu.
Asante.
Naam. Mtazamaji, tupo bado hapa. Hii ni Bunju B. Kikubwa ni kuweza kupata hisia za wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanafanya biashara zao maeneo haya. Tunaweza kuzungumza nao kupata hisia zao, wanatuambia wao wana nini. Tupo bado hapa, tunaendelea kupiga stori mbili tatu, na kameramani wangu anaweza akasogea kidogo kuweza kukuonyesha ni nini ambacho kinaendelea kutoka hapa.
Hapa nimesogea kidogo. Mama, habari ya jioni.
Nzuri za
Pole na majukumu.
Asante.
Hii ni CMB Bright TV. Changamoto unayoipitia hapa ni changamoto gani?
Hamna changamoto yote ninayopitia.
Kila kitu kiko sawa. Wito wako sasa kwa serikali unaambia nini?
Hamna chochote, niko fresh.
Kila kitu kiko sawa. Hamna changamoto.
Hamna changamoto.
Safi kabisa. Mama, shikamoo. Hii ni CMB Bright TV. Tunazungumza na wewe kuweza kupata changamoto mnazozipata hapa kama wajasiriamali wadogo. Kwa upande wako changamoto unaipata hapa ukiwa kama mjasiriamali mdogo ni ipi?
Changamoto, tunafanya biashara maeneo ya barabara, kama hivi magari yanapita, raia wanapita, unakuwa ni hatari kwa sisi wafanya biashara.
Wito wako sasa kwa serikali, mama, serikali inaongozwa na Samia Suluhu Hassan ni upi?
Be?
Wito wako kwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Natoka. Natoka.
Unatoka? Safi kabisa. Mtazamaji, bado tupo hapa. Lengo kubwa ni kukujulisha wewe ambaye upo nyumbani ni nini ambacho kinaendelea kutoka hapa Bunju Mi. Timu nzima ya CMB Bright tupo hapa kuweza kukujulisha wewe ni nini ambacho kinaendelea. Kameramani wangu, njoo tuzungumze kidogo na kina mama kuweza kujua wao changamoto wanazozipitia kwenye kazi yao hii ya ujasiriamali ni ipi. Tunaendelea kusogea mbele hapa, tumetoka maeneo ya pale, sasa tupo hapa. Mamangu, shikamoo kutoka mbali. Ngoja nikufuate, ngoja nikufuate hapa. Niongee na mama kidogo hapa. Huyu ni mamangu kabisa, nataka nisikie yeye changamoto zake ni zipi anazozipata anapokuwa anafanya kazi hii hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unazungumza na CMB Bright TV. Tuambie sasa changamoto yako unaipata maeneo haya unavyokuwa unafanya biashara yako ndogo ndogo ukiwa na binti zako hapa ni hivi.
Changamoto ni nyingi. Kwa sababu kwanza sehemu yetu tunayofanyia biashara wewe mwenyewe si unaiona. Magari yanavyopita tunapishana pishana nayo na wateja wanajibana bana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kitu kingine ambacho nitamani kujua kutoka kwako, labda kuna sehemu maalum ya kufanyia biashara tofauti na hapa?
Sehemu ipo. Sehemu ipo kule Bunju sokoni, lakini ile sehemu sio rafiki kibiashara. Kwa sababu kule wateja wengi hawaji. Hapa tunategemea unampata mteja wa 500, unampata mteja wa buku. Lakini mtu atatoka hapa aje kule anunue kitu cha shilingi 1000 au cha shilingi 500. Hawezi kuja, na watu wengi sehemu hii ndio ina makazi sana ya watu wa mchanganyiko tofauti na kule juu.
Sasa wito wako kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan nini?
Wito wangu kwa Mheshimiwa Rais, tungetengenezewa hata hapa soko dogo ambalo lingeweza kutusaidia sisi, lile kule likawa labda kama ni soko kubwa ambalo tunaenda kununua mahitaji ya jumla.
Umewakisha vizuri sana akina mama wenzangu.
Kabisa kabisa.
Mambo vipi dada?
Poa.
Pia ni mjasiriamali, right?
Hapana.
Ni nani?
Mimi nipo tu hapa namsaidia tu mama.
Naam?
Mimi namsaidia tu mama.
Unajisikiaje kwa maeneo haya?
Kawaida.
Kawaida. Asante sana, niwashukuru sana jamani. Kila la heri. Mtazamaji, bado tupo hapa. Lengo kubwa ni kukujulisha wewe ambao upo nyumbani ni nini ambacho kinaendelea kutoka maeneo haya. Wewe unasoma darasa la ngapi?
La nne.
Darasa la 4. Shule inaitwaje?
Pius Msekwa.
Hivi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa nani?
Raisi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa nani?
Nyerere. Aso Nyerere. Nani huyu?
Tuko vizuri, tuko vizuri. Sogea kidogo mbele hapa. Sogea kidogo hapa. Ehe, safi kabisa. Sogea kidogo hapa, sogea kidogo hapa. Ehe, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anaitwa nani? Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwalimu Julius. Rais. Mwalimu Nyerere.
Kambarage Nyerere.
Mwalimu
Julius Kambarage Nyerere.
Julius Kambarage Nyerere.
unasoma darasa la ngapi?
La nne.
La nne.
Darasa la 4 shule gani?
Pius Msekwa.
Nitajie mwalimu wako mkuu wa shule anaitwa nani?
Mwalimu
Sio.
Mwalimu mkuu wa shuleni kwako anaitwa nani?
jina bado hatujui.
Jina bado hamjui. Wewe unaitwa nani?
Brian.
Upo shule ya ngapi?
La nne.
Darasa la ngapi?
La nne.
Hebu rais wa kwanza wa Tanzania anaitwa nani?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Na rais wa sasa hivi anaitwa nani? Rais wa kwanza wa sasa hivi wa Tanzania anaitwa nani?
Samia Suluhu Hassan.
Samia.
Suluhu.
Safi kabisa. Mko vizuri eh? Leo ni juma ngapi? Leo ni juma ngapi?
Leo Jumatatu.
Jumatatu.
Mna changamoto gani pale shuleni?
Watu wanaumwa kwenye mtihani wa taifa.
Ndio changamoto mlionayo? Walimu wanawapa chakula? Hamna changamoto nyingine?
Ndio.
Mnamwambia nini sasa Samia Mheshimiwa, mnamwambia nini sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Watu wafanye biashara vizuri.
Bila kuchoka.
Safi, niwashukuru sana. Mtazamaji, moja kwa moja, hii ni Bunju B. Tumekuwa hapa kukujulisha wewe ni nini ambacho wajasiriamali wadogo wanapatana nacho kama changamoto zipi. Moja kwa moja kutoka hapa Bunju B jijini Dar es Salaam. Naitwa Dickson Bisare na nyuma ya kamera ni ya Mungu David. Na hii ni CMB Bright. Mpaka siku nyingine tutakurejea tena. Endelea kubaki nasi.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.